Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Ulimwengu umejaa watu wa kushangaza, kutoka warefu hadi wadogo, utasikia wenye midomo mikubwa hadi wenye ulimi mrefu, kutoka miguu mirefu hadi wenye nywele ndefu zaidi. Na imani hivyo vyote umewahi kuvisikia. Lakini hivi umewahi kusikia kuwa kuna mwanadamu yoyote anaweza kumeng'enya chuma au glasi? Na sio kichuma, ni chuma. Mfano anaweza kula ndege nzima, baiskeli, TV na kadhalika. Jibu ni ndio. Najua unaweza kubisha, lakini kulikuwa na mtu ambaye anaweza kumeng'enya vitu visivyoweza kumeng'enywa. Ndiyo, alikuwa na lishe ya kushangaza sana, kwa kuwa alikula vipande vyote vya chuma na hata vipande vya ndege. Yaani naweza kusema ni lishe ya ajabu mno. Mtu huyu sio mwingine bali ni Michel Lotito. Huyu alikuwa burudani ya Ufaransa. Alizaliwa mnamo tarehe 15 Juni mwaka 1950. Alikuwa maarufu kwa tabia yake ya ajabu ya lishe mpaka kupelekea kuitwa jina la Michel Lotito with Unusual Eating Habit. Aligundua lishe yake ambayo mimi naweza kuita lishe ya ajabu, kwa sababu hata glasi ambayo alikuwa akinywea maji kama ikivunjika tu, basi atavitafuna vipande vya glasi hiyo. Michel Lotito alianza kula vitu visivyo vya kawaida na visivyoweza kumezeka tangu akiwa kijana mwenye umri wa miaka 16. Alikuwa anakula chuma, alikula mipira, glasi na vitu vingine zaidi vya asili ya chuma. Lakini hii ilitokana na shida aliyokuwa nayo ya kula kwa nadra ambayo inaitwa pika. Pika ni shida ya kisaikolojia ambayo mtu anakuwa na hamu ya kula vitu visivyo na lishe. Michel Lotito aliweza kutumia vitu vikali vya chuma bila jeraha lolote lile. Daktari aligundua kuwa ana kitambaa kirefu ndani ya tumbo na utumbo wake ambacho kilimruhusu kufanya hivyo. Lotito alidai kwamba hakuwahi kuugua kwa kula vitu hivyo ambavyo mara nyingi vilizingatiwa kuwa na sumu. Michel Lotito pia alitoa maonyesho ambayo ni pamoja na kuteketeza vitu vilivyochanganuliwa au kupasuka kama televisheni, yaani TV, baiskeli, mikokoteni ya ununuzi na kadhalika. Vitu hivi havikumtosha na alitaka kula kitu kikubwa sana, ambapo ilimpelekea Lotito kuamua kula ndege ya viti viwili iitwayo Cessna 150. Alichukua takriban miaka miwili kutoka mwaka 1978 hadi mwaka 1980 kumaliza kula ndege hiyo ya Cessna 150. Lotito alikuwa mtu wa kushangaza na wa kushangaza kipekee. Alipenda kula metali na vitu vingine kila siku. Kando ya kula mara kwa mara vitu hivyo, pia aliuburudisha umma kwa kuonyesha kipaji chake. Ingawa Michel Lotito alikula vitu kadhaa, lakini ilibidi ahakikishe anajitunza vizuri wakati anavitumia vitu hivyo.
Kwani kabla ya kutekeleza kula vitu hivyo ilibidi kwanza atenganishe kwa kukata vitu hivyo vipande vidogo vidogo sana, kuhakikisha kuwa vinaenda kinywani kwa urahisi bila kusababisha uharibifu wowote ule kwenye kinywa chake. Pia alihitaji kuhakikisha koo lake limetiwa mafuta ya madini wakati wa kula. Lotito alijulikana kama Monsieur Mangetout, na katika kazi yake yote alitumia baskeli 8, vitanda viwili, kompyuta, seti 7 za TV, jeneza, 61, chandeliers 6 na troli 15 za maduka makubwa. Kitu kikubwa zaidi kilichotumiwa katika kazi yake ilikuwa ndege ya Cessna 150. Michael Lotito anashikilia rekodi ya ulimwengu wa Guinness kwa lishe ya ajabu zaidi. Michael Lotito alikuwa maarufu kama Monsieur Mangetout. Alikuwa na uwezo wa kutumia gramu 900 za chuma kila siku. Rekodi ya dunia ya wachapishaji ilimpa tuzo ya shaba ili kuheshimu uwezo wake. Lakini pamoja na yote hayo, Michael Lotito alifariki. Na alifariki kwa sababu ya asili mnamo tarehe 25 Juni ya mwaka 1997. Usikose kuniandikia maoni yako hapo chini juu ya bwana huyu Michael Lotito, mtazamaji. Pia usikose kusubscribe, kulike na kushare. Mimi naitwa Tausi Halifa. Kwa heri kwa sasa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.